Chama cha wauguzi nchini Kenya tawi la Kisii kimesitisha mgomo uliopangwa wa siku 3 baada ya serikali ya kaunti hiyo kutia saini mkataba wa kurejea kazini. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ochieng Cynthia, wauguzi hao waliafikia makubaliano kuhusu madai ya masuala ya mishahara yaliyocheleweshwa miongoni mwa mahitaji mengine.
Chama cha wauguzi nchini Kenya tawi la Kisii likiongozwa na naibu katibu mkuu wa chama hicho Maurice Opetu kimesitisha mgomo uliopangwa wa siku 3. Hii ni baada ya naibu gavana wa Kisii Charles Obebo kutia saini mkataba wa kurejea kazini.
It's a good gesture from the governor himself to have convened a big team involving all the stakeholders and the authorities to bring us on the table, and we have had a very good discussion.
Kwa hivyo tuna furaha kubwa kwamba tumeweza kuzungumza, tumeweza kuelewana na hatimaye kukubaliana kwamba mgomo wa wafanyikazi wa nurses uweze kukoma ama kukwisha, ili warudi kazini kusaidia watu wetu.
Miongoni mwa madai ya wauguzi hao yaliyoibuka ni pamoja na kushindwa kwa kaunti hiyo kupandisha vyeo vya wauguzi maalum, kutoa bima ya afya na kutekeleza muundo wa tume ya mshahara SRC wa mwaka wa 2024. Hali kadhalika kulikuwa na malalamiko kuhusu ucheleweshwaji wa malipo ya makato ya kisheria, uhaba wa wauguzi dharura, miongoni mwa mengine. Naibu katibu mkuu wa chama cha wauguzi Maurice Opetu alisihi baraza la magavana kudumisha mazungumzo panapotokea tatizo, akidai kuwa chama cha wauguzi kiko wazi kushiriki katika mazungumzo, huku naibu gavana akipongeza ushirikiano ulioonyeshwa katika mkutano huo wa siku 2 kutatua changamoto katika huduma za afya.
We would like to request that we have such meetings when we don't have crisis, so that issues that we can settle without going into disputes or crisis, we can settle them and remain partners at work and serving the people of Kisii and helping the governor to deliver.
Moses Arianga, katibu wa chama hicho, alieleza kuwa matokeo hayo ya mgomo ni jambo la kawaida katika mazingira ya kazi ambalo huhitaji suluhisho la dharura. Aidha, Moses aliwaahidi wauguzi hao ushirikiano na msaada kutoka kwa gavana wa Kisii Simba Arati.
Once we have called a strike, let us engage as soon as possible before it kicks off. So thank you, members. We wish all the public that as from tomorrow to come and get services in our public hospital, and we are sorry for what happened. It is no more in terms of labor.
Ochieng Cynthia, Runinga ya K.